Kwa nini shoga yako?
Sasa yeye hivi real man anaweza kufanya hivyo alivyofanya yeye? Mi yeye kama amini katika kipaji changu, mimi mwenyewe siamini katika wanaume wake. Kama kweli yeye ni mwanaume serious kabisa, mwanaume kamili anaweza kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana mimi nikaona kama ni shoga yangu, udugu wangu yule. Kwa hiyo wala sina shida. Mimi sina shida na Hemedi.
Mmeshawahi kukutana labda kwenye kazi, kwenye kitu chochote?
Nakutana naye.
Na mkikutana vibe yenu nyinyi ni washikaji, labda sheko washikaji wana.
Hawezi kuwa rafiki yangu Hemedi.
Kwa nini unamuita Mwarabu wa kuchovya? Kwa sababu dakika chache kabla ya kufika kwenye this interview umesema wakati naimba wimbo nilijua tu kuna wengi wanamezea mate kwa hiki kidogo changu. Piteni kule YouTube mwambieni yule Mwarabu wa kuchovya toleo tena la mwisho apite YouTube. Ni Mwarabu wa kuchovya alafu toleo la mwisho.
Sasa wewe umuone yule.
Mimi namuonaje? Wewe ndio utuambie.
Kopi ya mwisho ya Waarabu kabisa ndio hiyo.
Kwani kopi ya kwanza wakoje na ya mwisho wakoje?
Eti jamani.
Kopi ya kwanza wakoje?
Seems like una experience unawajua.
Kopi.
Kopi ya kwanza wakoje?
Nawajua, si mimi nimekaa Tanga, Waarabu wako wengi. Na nina ndugu zangu ambao ni Waarabu.
Kwa kopi ya kwanza wakoje na kopi ya mwisho wakoje?
Kopi ya mwisho ndio Hemedi.
Kopi ya kwanza.
Kopi ya kwanza tunaonaga.
Ukimtolea labda mfano kopi ya kwanza anaweza kuwa ni nani?
Jamani.
Kopi ya kwanza hata kina Alia wana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.